I go by the name Pato Maluku na hapa kando yangu niko na msanii kutoka Oyugis. Sijui ningetamani ajitambulishe alafu tujue venye kanaenda.
Kwa majina naitwa RayBBoy, msanii kutoka O-Town City, na sasa hivi tuko home na msee wa Maluku hapa. Tuko ndani ya O-Town.
Yeah. Na ndani ya YKG Media Podcast.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa nataka leo tupige naye story, utuambie game imekuaje, juu umepotea lakini tangu rudi nimeona umerudi vibad. So hebu nipe siri, kumekuaje huko nje?
Huko nje ni kuzuri by the way, ni kuzuri sana. Kwa msanii na nje kukubali, manze vitu ziko fine manzo. Ukiwa mwanamuziki, kitu ya kwanza ni kujituma, kuacha mdomo mingi. Inafaa uache sana. We nyamaza, unaona shughuli zako zitaonyesha na shughuli zako zitadetermine kwenye wewe uko na venye watu watakuchukulia. Unaona?
Yeah.
Muziki ni kitu kitamu sana. Yaani sasa hivi naweza na perform hata 30 seconds bro, niko na 40K kwa mkono. 30 seconds hiyo ni nusu ngoma.
So inamaanisha ni management nimekupush ukafika hapo ama ni bidii yako?
Kwanza ndasema ni bidii yangu. Alafu management team.
Yeah.
Yeah, cause siwezi sema like management kama mimi mwenyewe sina bidii. Unajua kwa msanii kwanza bidii ndio inafanya management pia wanakuwa na bidii yako.
Yeah.
So bidii yako kwanza ndio management huwa wanaweka bidii yake. Unajua kama huna bidii management hawataweka bidii na hutafika mbali. Yeah.
So unajaribu kusema management haiwezi kuinvest kwa kitu haina mazao.
Wewe unaweza. Wewe unajua hii shamba hata nipande mahindi miaka ngapi haiwezi utakodi hiyo shamba.
Itakuwa haina mazao. Siwezi rekodi hiyo.
Alafu sasa. Ni hivyo sasa.
So kuna kwanza mi mwenyewe kawa Pato naweza kakushukuru, nashukuru God tumepatana. Safari najua imekuwa ndefu na leo nimefurahia kukuona, nimeona umerudi kwa muonekano mpya, hiyo ni kitu ya kwanza.
Aha.
Ya pili kisanaa pia nimeona ni kama umekomaa. So ni nini unaweza venye umerudi hivi, ni nini unaweza jaribu ishia na watu wa huku home?
Kitu naweza share sana na wasanii wa Oyugis Town. Kitu cha kwanza kabisa kama msanii, tuseme upcoming artist, like usije ukafuata ufuate watu wengine. Mimi nikiwa hapa nilikuwa nimejisimamia mimi mwenyewe.
Najua.
Na nilikuwa bidii yangu nilieka, nilikuwa natengeneza hadi mashows. Na nakwambia na pia sikwambii Pato usinitolee kitu, nilikuwa najiekea pesa yangu mimi.
Yeah. Ambayo ikakuletea changamoto. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So kwa wasanii wote, kwanza kitu ya kwanza usingoje mtu akutengenezee show uende. Tengeneza show zako kwanza, alafu kuna ile heshima. Mtu akitengeneza show yake manze atajua oh, jamaa asha organize event yake na ilikuwa hivi na hivi. Kuna ile heshima atakupea, heshima kubwa sana.
Yeah.
Yeah, so I think hiyo ndo kitu ingine naweza waambia wasanii wa Oyugis, waache mdomo.
Kivipi? Mdomo kivipi?
Like mtu kujiona mkali, alafu mtu kuona like Oyugis ni kwetu na tunaanza na kwetu before tuende kwengine.
Najua. Yeah.
Usiwahi sema like huwezi fanya collab na wasee wa kwenu, ni vibaya sana.
Nyumbani.
Hata kama ni interview, no, jichoche tu na wasanii. Unajua nyumbani ni nyumbani.
Najua.
And tuna talent unajenga from nyumbani ndio ujulikane kule kwengine.
Nyumbani.
So wasanii wa O-Town tuache mdomo. Mtu asikuchoche ati wewe ni mkali. Wewe si mkali.
Yeah.
Ingia studio fanya kitu. Mimi nikiona wewe ni mkali, lazima nitakomment nikwambie bro, hii ni kali ama hii imeweza ama haijaweza, kitu kama hiyo.
Nimeshika lakini unajaribu kumaanisha okay, ndasisitiza hapo mahali pa kusema mdomo na kwanza unapaswa wajikuze kwanza, kuza kenye uko nayo, najaribu kusema kuze kenye ako nayo amba akileta kwenye meza inaweza kuwa kitu ya dhamana, si ndio?
Yeah.
Na pia mi ndajaribu kusema kuna hicho kenye naonanga inaenea like nani mkali, sijui unaweza ongeleaje nani mkali kwenye group, unapata wana vurugana, nani mkali, huyu ni mkali, ule ni mkali, hadi wanaenda up wanaanza kutukanana. So sijui kaa hiyo kwa sanaa inafaa ama ni aje?
Hiyo haifai kabisa. Hasa kwa wale wasanii ambao bado tuko chini. Kama una like 1000 subscribers, hauna like, haupigi mashows, hauna management team. Yani uko tu wewe kibinafsi, unajisupport wewe kibinafsi. Alafu bado kwenye online unapiga pupa kwamba wewe ni mkali. Mara mnakosana na msanii mwenzako ati yeye amekwambia yeye ni mkali kukushinda. Mimi hautai nipate hiyo place. Na ni vibaya sana manake wacha mafans wako waongee kwa ukali wako kuliko wewe kujiongelesha kwa ukali wako. Mwanzo wewe hujijui, ni mafans wako wanakujua. Mimi venye nakusikiliza si venye wewe mwenyewe unajisikiliza. Wewe utajisikiza uko fiti.
Lakini utamkosoa.
Lakini mimi nikisikiza ngoma yako lazima nitatoa makosa kadhaa kadhaa kabisa.
Yeah. Kwa hayo sijui ningetamani kuna kwanza nashukuru sana kuna award fulani. Nimefurahia juu kuangalia hapa home ni watu wangapi wamekuja na award. Kuna Slima 254 huyo kaka yako, alafu kuna wewe. Hii award ulipata, sijui kama unaweza katuelezea ilikuwaje na changamoto ilikuwaje hadi ukaenda ukamanage ukapata hii award.
Changamoto ilikuwa kwenye hiyo event ni voting ilitolewa ya one week. Watu walifanya voting ya one week na kulikuwa na wasanii kadhaa. Though due to venye mimi nilijibuild kwenye nilikuwepo, that's why nilipata that thing. In 2 days nilikuwa na 5K votes. Wakati hao wengine walikuwa chini. Kuna mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 700. Yeah.
So hii naweza sema inamaanisha kwenye sanaa si kila kitu ni pesa, ni bidii yako na heshima yenye umepeana na wenzako ndio itakupush upate kenye unataka.
Yeah. Heshima, bidii yako na venye wewe mwenyewe unakuwa na unajibeba na watu ni kitu muhimu sana kwa usanii.
Wajibeba.
Kuna unajua saa hizi for example like sasa hivi najuana na gavana wa huko. Tuseme like ananijua lakini anajua in a bad way. Na mimi ni msanii. Haizi nisaidia. Lakini kama anajua mimi ni msanii, naweza organize show nimletee watu hata over 100. Hapa atanipea support kubwa sana, si ni kweli?
Juu anajua kuna mazao ndani yako.
Juu anajua ya kuna mazao. Hata ni mtu ukimwambia manze nilikuwa nataka nishoot lakini nimekosa pesa fulani. Ama nisaidie hela fulani ni buy tu kamera yangu at least nijipush nao kivyangu. Atakupa.
I hope watu wa nyumbani, watu wa Oyugis, mnasikia hii vibe. Juu hajatoka Nairobi kuja kuonyesha tusemaje, kuonyesha mavazi, but amekuja kutujulisha na kutufahamisha kwamba tunapaswa tufanye nini na nini ili tufike mahali yeye amefika. Sababu hii ndo mtaa yenye vipaji kila aina, lakini support yetu ndio inabaki na inazidi kukua chini. So hii award mbona ukutembea na at least hata si tujivunie? Though tunajivunia, but award hatujaiona.
Award sikuwa naweza pata that chance kuibeba, maana sikuwa nakuja home direct. Nilikuwa nakuja home direct ningeibeba, lakini kule nilikuwa naenda kwanza, haingeniruhusu jamani. But naamini mwezi wa 10 hapa lazima nitaileta. Nitaileta nyumbani hadharani tuione.
So tutafurahia juu sababu pia sisi hata tukiwa tuko Oyugis bado support yetu tunaweza sema kiroho ama kinini, tunakuanga tumeungana na wenye wako nje, wenye wameenda kutuwakilisha. So kitu nilikuwa nataka nikuulize, kwa saizi una album ama kuna EP fulani ama ni nini kwa umeandaa ama umeshaitayarisha?
Kwa sababu kuna vitu moto. Mwezi unafika kijijini, nakuta mdada kisura tena ngozi laini. Mashallah, kaumbwa kaumbika, yani moyo wake safi hadi shetani anakataa. Hello hello, ni Ray B, kijana mashuhuri tena mimi ndo Gen Z. Kuna vitu zinakuja, vitu moto kama hiyo nimepiga sasa hivi, na kuna kadhaa. Kuna kadhaa, yani karibu ngoma 17 ziko kwenye jikoni sasa hivi. Kuna zile zimemaliziwa na kuna zile bado zinapikwa pale. So tuseme cause this year sioni nikirelease project yoyote. Tuseme next year. Next year naachilia ngoma kama kitu ingine. Yeah.
Ila Nilikuwa nataka nikuulize nini kwa saizi, kuna msanii gani wa nje ama naweza sema Oyugis, tuko na Oyugis, tuko na Homa Bay, tuko na Kisii pale, alafu tuseme tuvuke boda tuende Dar. Ni msanii gani ambao kuna miradi uko naye kufanya naye kazi, ni nani?
Tukianza kwetu nyumbani, yeah.
Na unamaanisha Oyugis? Yeah.
Slima, of which hiyo ni seme iko tayari.
254. Siku na masaa, siku na saa.
Ni siku tu na saa tunasubiri ifike. Ni Tuesday pale tunaachilia rumba, tunapiga ngoma pamoja na Slima na itakuwa ni ngoma kali sana, one of the ngoma yenye iko kwa album yake, na lazima tuipush watu wajue kweli hii ni O Town City na tuko na talent kuliko watu wengine mahali, si ni kweli?
Yeah, Oyugis made me. Na naaminia.
Yeah.
Naaminia. So kabla tujakata ama hatujaenda kupumzika kiasi, nilikuwa nataka nikuulize kwanza, unajua ulienda ukapotea. Hiyo muda wote ulikuwa umepotea, kwanza uko unatoa, uko unafanya record, hakukuwa na ngoma yote ulikuwa umeachilia. Hadi ukaenda kimya muda fulani, tukajaribu kutafuta ili tuongee nayo tukukupata. Ni kwani kulikuwangaje?
Kuna wakati maisha si poa, unaona?
Yeah.
Na wewe venye umeamka leo si venye kesho itakuwa.
Yeah. Ama venye jana ilikuwa.
So yeah, ama venye jana ilikuwa, ama venye sasa hivi niko.
Yeah.
Siku yani masaa inakujanga tu na vitu vyake tu, unaelewa?
Yeah. Yeah.
So nilichelewa kurelease ngoma juu 1 2 3 umeja pia kuingia kwa management, kuna ile duration lazima ukuwe unafanya vitu.
Yeah.
Unaweza kafanya ngoma hata 4 to 5 months unreleased.
Yeah.
Sasa unaona from hapo ndio watu wanaanza kufanya more things then.
Yeah.
Yeah.
So mtaka niulize kwa saizi mahali.